Akizungumza na wakulima wakati wa semina, mwenyekiti wa chama cha msingi HEKIMA Joshua Madunda amesema baada ya viongozi kushiriki kwenye mkutano wa tathmini ya zao la tumbaku uliofanyika mkoani Singida, wameamua kufikisha kwa wakulima elimu walioipata, ambapo msisitizo uliotolewa ni kufuata kalenda na masharti ya kilimo cha zao la tumbaku.
Hakuna mchawi atakaye kuambia atakuletea na wewe. Eni iwe ile TNF. Huyo anakudanganya mganga. Yaani mganga ni mbolea mifuko miti minne ya NPK, weka na kani moja, mabani safi, yawe na madirisha kutosha, chini dirisha 4, juu dirisha 2. Utatoa tumbaku iko vizuri. Ivune isi ndani ya siku 7. Kuna madaraja yaliyo chakavu. Kwa hiyo tumbaku tuwaambie watu tunatoa Singida kwenye kikao cha tathmini ya zao la tumbaku. Sio wewe unakopeshwa unapeleka kwenye shumwa. Unakopeshwa unaenda kwenye gongo. Yaani wewe utalaumu bodi mpaka mwisho wa maneno. Tunahitaji chama cha msingi HEKIMA. Watu tumalize uongozi wetu, mnabaki na kumbukumbu, sio historia. Maana kuna kumbukumbu na historia. Huyu jamaa bana alikuwa analima sana. Alijenga nyumba, hizo ndio kumbukumbu. Wewe ukifika mwezi wa 5 kalenda masika imemaliza, anza kufyatua tofali, jenga mabani mapema, ifika mwezi wa 8 unasia mbegu. Sio mwezi wa 8 wakati usia mbegu ndio unafyatua tofali. Mwezi wa 11 sasa muda wa kupanda, wewe unaanza kutafuta mawembele ya kuwezeka bani. Unafeli. Lakini maisha kwa kuepukana. Ngulai ndugu zangu haikubaliki ngulai. Hii ndio imepambana. Tumepo kwenye ngulai na kule Singida watu ngale kwa guna guna. Mkurugenzi atuambia mtayasema haya, anasema tumeyasema. Nimeafia chama changu. Watu wameweka mawe, watu wameweka marando. Huko anazungumza mishahara yote ni hapo mle ndani wameweka mauji vingili ya uchafu mule, libero limesimama. Wamesema watu wa TAKUKURU ni wizi na ni makosa ya kihujumu uchumi. Sihitaji wanachama wangu wa HEKIMA mwingie kwenye makosa hayo. Masoko tarehe 29 yanaanza Jumatatu, na chama cha msingi HEKIMA ndio cha kwanza, na tuna imani kwa tumbaku mlizozalisha hamna ngulai humo, mtapiga mahela.
Kwa upande wao, baadhi ya wakulima wakizungumza mara baada ya kupata semina wamesema kupitia semina hiyo wameongeza ujuzi na maarifa juu ya namna bora ya uzalishaji wa tumbaku yenye tija.
Naitwa Fredi Anthony Myua. Tumepata semina nzuri namna ya madaraja ya tumbaku, namna ya jinsi tumbaku inavyouzwa. Kwa kweli tumepata mapya kidogo, kwa sababu wengine tulikuwa hatujui tumbaku zimekaa katika madaraja ya namna gani, ambao wakati mwingine huwa inatupelekea kulalamika kwamba nimepunjwa, lakini katufafanulia vizuri na tumeelewa, wala hatutakuwa na mashaka tutakapoingia sokoni.
Kwa jina naitwa Tatu Ramadhani Lumushi. Semina ndio imeniingia kichwani. Tusipende wakulima, umepewa kila heka labda mifuko mingapi, alafu mara nyingi unakuepesha, baadaye mavuno yako yanakuwa sio mazuri, baadaye tunalaumu, sijui unalaumu, sijui umeniuzia vibaya, tofauti na tumbaku wewe mwenyewe umeikwepesha imekuwa karatasi.
Naitwa Adamu Hussein Saidi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumehudhuria kikao salama cha semina hii. Mwenyekiti alikuwa semina Singida, ametuletea mambo changamoto ya kuhusu uuzaji wa tumbaku. Kwa kweli tunamsifu jinsi alivyojifunza kule, na sisi katuelimisha, na tumbaku tulionayo na madaraja aliyotuzungumzia kule, kutokana na hali ya hewa ilikuwa iko tofauti kidogo na mvua nyingi, lakini nafikiri tutafika salama.
Mimi naitwa Johari Juma. Hivi tumemwelewa vizuri na bado kafafanua bei za tumbaku jinsi zilivyo. Ametueleza, tumeelewa na tunajipanga ili Jumatatu tuingie sokoni, maana aina ya tumbaku zote zinazoenda kununuliwa ametueleza. Kwa hiyo tumeelewa vizuri, hivyo tunajiandaa na Jumatatu kwenda sokoni.
Lachi Singa Company Limited Hardware. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi na vifaa vya maji kwa bei ya jumla na rejareja wilayani Kaliua mkoani Tabora. Kama una ujenzi usisite kufika Lachi Singa Company Limited, kwani tutakuhudumia vifaa kuanzia ujenzi wa msingi wa nyumba yako mpaka jengo litakapokamilika. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0769900744 au 0783212176.